Kwa mara ya kwanza tumemwona Kajala kwenye mitandao ya kijamii akiposti kutamani mtoto wa pili baada ya Paula ambaye kwa hivi sasa amekuwa binti mkubwa na tunamwona anaendelea na maisha yake akifanya biashara pamoja na maisha mengine. Kama utakumbuka, hivi karibuni Kajala alimnunulia mwanae na kumpatia kama zawadi gari aina ya Crown, kitu ambacho kilipiga kelele sana mitandaoni. Sasa leo hii Kajala ameposti kwenye mtandao wa Instagram na kusema ya kwamba kupitia kwenye Insta story yake pale akaandika ya kwamba I think now ni muda sahihi wa kumpata mdogo wako dada Pau, hakuna kutumia P2 tena, I'm ready to be a mother again. Sasa posti hii imeshtua kidogo, na haswa pale aliposema hakuna kutumia P2 tena, kwa maana kwamba kwa kipindi chote ambacho alikuwa hayuko tayari kupata mtoto alikuwa akitumia P2. Alivyokuwa na Harmonize, na maana hakuwa ametamani kupata mtoto. Alivyokuwa pia kwenye mahusiano yake mengine haikuwa hivyo, ama ilikuwaje? Na kwa nini katamani mtoto kipindi hiki ambacho tayari Paula ni mkubwa? Wengine wakawa wanawaza umri wake uko tayari kumlea ama kumbeba mtoto mwingine mdogo sasa hivi, yani unaruhusu, ana uwezo wa kupata huyo mtoto pamoja na vitu vingine vingi. Na je, angetamani kupata mtoto huyo na nani? Hayo ni sehemu ya maswali ambayo hata wewe najua unajiuliza hivi sasa. Ayo TV haijawahi kushindwa na tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunakuletea Kajala hapa kujibu maswali yako hayo yote. Hii ni Ayo TV ENT, mimi naitwa Vido Vidox.